Kama unavyofahamu kwamba DRC Congo sasa hivi hali ni mbaya, vita baina ya kundi la M23 pamoja na vikundi vya walinda amani huko Congo, mzozo ambao unafahamika kwa jina la M23. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya televisheni ya serikali kutoka kwa nchini Malawi, inasomeka kwamba Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amemwagiza kamanda wa jeshi la nchi hiyo kujiandaa kuondoa majeshi ya Malawi kutoka eneo la mashariki la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na taarifa ya televisheni ya serikali iliyotolewa leo Alhamisi. Taarifa hiyo ilisema uamuzi wa rais unalenga kuheshimu tangazo la kusitisha mapigano kati ya pande zinazozozana, ingawa uamuzi wa kusitisha mapigano ulikuwa ni mpango wa waasi wa M23 ambao ulitibuka baada ya kundi hilo kushambulia Nyabibwe katika jimbo kuu la Kivu Kusini mwa DRC. Kuondolewa kwa wanajeshi wa Malawi kutatoa nafasi mazungumzo yaliyopangwa kuelekea amani ya kudumu, iliongeza taarifa hiyo. Rais Lazarus Chakwera amekuwa chini ya shinikizo la kuondoa majeshi ya nchi yake mashariki mwa DRC baada ya wanajeshi watatu wa Malawi kuuawa katika mashambulizi ya M23 mjini Goma. Wanajeshi wengine waliouawa ni wanajeshi 14 wa Afrika Kusini na wanajeshi wawili wa Tanzania. Wanajeshi hao waliokuwa sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa kusini mwa Afrika uliotumwa na SADC kusaidia mamlaka ya Kongo kukabiliana na makundi yenye silaha katika eneo la mashariki linalokabiliwa na mzozo kufuatia M23 kuteka mji wa Goma na mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Wamekuwa wakitafuta kuteka maeneo mengine kama Kivu Kusini, hasa mji mkuu wa Bukavu. Kundi hilo limeteua maafisa wakuu wakiwemo gavana wa Kivu Kaskazini kusimamia eneo hilo. Umoja wa Mataifa unasema karibu watu 3,000 wameuawa wakati wa makabiliano makali ya M23 kuiteka Goma. Na pia taarifa inasema kuna hofu kwamba magonjwa kama Mpox na kipindupindu yanaweza kuenea nje ya jiji la Kinshasa. Yes, ndio mwisho. Tunawapa pole wote familia, ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao. Subscribe hapa chini kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.